Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alhadi ila sirati almustaqim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil ummi wa ala ashabihi ajma'in wa ba'd, fa inna dhikra al-usuli yaqtadi dhimam al-furu'i. Ndugu tuliyehudhuria katika jambo hili adhimu la kumweleza, kumsifia, kumtangaza Bwana Mtume Muhammad katika ardhi iliyopata kukanyagwa na kutembelewa na kukaliwa mmoja katika watu wakubwa waliopata kusifika kwa sifa ya malezi mazuri, babu yetu Sheikh Idrisa rahmatullahi alayhi, tukiongozwa na wazee wetu, mashehe zetu. Namuona baba yangu kwa jicho la mbali, mfalme yupo hapa, baba yangu Khalifatul Qadiria Alhaji Mzee Ronda, mshauri wa Mufti, imamu wetu wa msikiti wa Mtoro, kipenzi wa vijana kwa wazee, Sheikh Abbasi, akiwa karibu na mwenyeji wetu shekhe wa wilaya hii na diwani wa kata hii, na huyu Mchaga Muislamu, katibu wa baraza mkoa wa Dar es Salaam, japo yeye hajaingia sawasawa kwenye dini, maanake Mchaga akiingia kwenye dini anaingia totally, ila huyu bado kidogo, dua aombewe. Tusipomwombea dua akifa mtafurahia, maana siku hizi kuna sunna ya kufurahia kifo cha Muislamu. Sijui Shekhe mwenye pingu unaijua sunna hiyo? Kuna maneno si katika kaida fiqhia, lakini ni maneno katika maneno usulia. Kuna kawaidu fiqhia, kuna adila usulia, ni vitu viwili tofauti. Sasa dalili ya kiusuli yasema inna dhikra al-usuli yaqtadi dhimama al-furu'i. Kwenye hukumu jambo lolote ukiona limetajwa shina, tafsiri yake yanakusanywa na matawi yake. Ukiambiwa Fatuma Juma unaruhusiwa kumuoa, usiulize mwanawe, je, nitaruhusiwa? Mjukuu wako kuwa mama ni halali, basi unateua unayemtaka mbele ya safari, mwanawe, mjukuu wake, mkwawe. Inna dhikra al-usuli yaqtadhi dhimama al-furu'i. Nimeanza hivi nikiwa na maana ya aya Soma mpaka kwenye madrasa, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Allah akifunga maneno kwa msisitizo mkubwa, annafi wal ithbat, wenyewe wanaita kina Shembwela kasrul habisa kwenye balagha. Yamefungwa maneno, hakuna kingine kilichomfanya Rabbul Izzati wal Jalali akatuumba sisi, mimi na wewe, lengo kuu tuje tufanye ibada tukavune baada ya utiifu wetu kwenye ibada pepo. Lakini huwezi ukapata pepo kama haujaifanyia kazi. Abudu ukapate pepo, ukigoma na pepo haikuhusu.
Tusalie Mtume.
Allah alipotaja lengo mama ibada, sasa hilo ndiyo shina. Inna dhikra al-usuli yaqtadi dhimama al-furu'i, maana yake ibada ina matawi yake ili istawi. Tulipoambiwa tumekuja kuabudu, ibada iende sawasawa, ndani yake kuna masailu iktisadia, kuna mambo ya kiuchumi. Kwa mlipoambiwa mkaabudu, tafsiri yake ili ibada iende vyema, ndani ya ibada kuna sadaka ya kawaida na kuna zaka. Katika ibada sio kuswali na kufunga, pia tukatoe zaka, tukatoe sadaka, tukahiji, ibadatu malia. Tulipoambiwa tuje kuabudu, maana yake tuje tujali al-ishratu lijtimaiya, mahusiano yetu ya kijamii, mafungamano yangu mimi na wewe, wewe na yule. Katika jumla ya kuabudu tuwe na mahusiano mazuri. Tulipoambiwa tuje kuabudu, kuna hayatu siasia, kuna maisha ya kisiasa. Huwezi ukaongoza nchi kwa kuswali tu, lazima utengeneze mifumo ya kuendesha nini nchi, ndiyo siasa. Inna dhikra al-usuli yaktadhi indimama al-furu'i. Mlipoambiwa mkaabudu, maana yake mmetakiwa pia mkatengeneze amani ya mitaa yenu, maeneo yenu, nchi yenu. Kama hakuna amani, ibada yenu itakuwa ya miayusho. Suala la kutokea tatizo, vurugu, ugomvi, liwe la mpito, liwe ni dharura imetokea, emergency. Na kwa emergency hiyo sheria ikaweka mfumo maalum wa msamaha mpaka katika kutekeleza swala. Kuna mfumo usiokuwa, hii ni dharura, ni jambo la mpito. Swala ya hofu ni jambo la mpito, lakini asili ni amani na utulivu. Mpaka Bwana Mtume Muhammad ilifika wakati rakaa moja baada ya surati al-Fatiha anasoma Bakara, anasoma Ali Imrani, anasoma Nisa kwenye rakaa moja. Kama amani hakuna, uwezi ukapiga misura yote hii, masaa mpaka matatu uko katika rakaa moja tu. Umemaliza Bakara hiyo katikati tu, maapate kwa siku moja tu, kidogo kidogo, lazima tujichange. Leo kul wallahu alam nashra, tunajichanga. Na ukifanya maskhara ushafukuza wateja, yani maamuma. Wal asr inna atainaka alam nashrah, ndio hizo unacheza msiku, umeswali ndefu, alqaria idha zulzilat, leo kidogo umesogea. Nilikotoka ni hapa, chimbuko la amani na utulivu na mahusiano yaliyo bora ni Uislamu, Islamic religion. Wakasema Alislamu aslu hadarati linsaniya, Uislamu mnavyouona ndiyo chimbuko la ustaarabu wa kibinadamu. Anataka kujua utu, uungwana, Au some au sikilize au ulize Uislamu. Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, sote twajua ni mtume wa Mungu, na mtume wa Mungu kazi mama ni kuja kuwaelekeza watu kumuelekea Mola mmoja asiye na mshirika, watu wamuelekee. Lakini alijua kazi yake, inna dhikra al-usuli yaktadhi indimama al-furu'i. Ilifika wakati 126 Bakara alisemaje? Rabbi ja'al hadha baladan amina. Akubaki kwenye kuwahimiza watu kutoa zakaa tu, lakini ili watu waweze kutoa zakaa lazima watafute fedha. Mambo ya kiuchumi hayawezi yakwenda yakaenda kama hakuna amani na utulivu. Wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad wanatakiwa wao wawe ndiyo chachu ya amani popote tuwapo. Huku kwenye misingi mama ya dini tuna kila aina ya viashiria vya uvunjifu wa amani. Tumeanza huku sisi watu wa dini. Sizungumzii kupeana nasaha na kukumbushana, kuparurana. Tunaparurana, na hivi ni viashiria vya uvunjifu wa amani. Tunaanza sisi kwa sisi Waislamu, tunaparurana, tunatukanana, tunalaaniana. Kwa bahati mbaya sasa, huyu mwingine katika kujibu kwake hawezi kujibu kwa maneno ya kawaida, na yeye anajibu na matusi, silali na deni. Baba yangu Rashid bin Hemed bin Ali wa Mziwanda aliwahi kuniambia, moto na moto hauzimani. Mwenzio akiwa moto, we jitahidi uwe maji. Yeye akiwa anawaka na we unawaka, lazima kitanuka. Hata kwenye madrasa zetu, misikiti yetu, taasisi zetu, magomvi hayaishi kwa sababu kila mmoja anasema hawezi kukubali ujinga. Wewe kama unasema mimi tutajua tukitaeleweka, nani kiboko? Moto na moto hauzimani. Kubali kuwa mjinga wa leo ili upate kuwa mwenye busara wa kesho. Yukhatibuni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan faazidu hilma kaudin zadahu lihraqu tiba. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Idris Shafi'i. Kama kuna walimu wa dini wanafundisha dini, wameunufaisha umma, ni imamu wetu Imamu Shafi'i. Anasema yukhatibuni safiru bikulli qubhin, anisemeza mimi mtu asiyejitambua kwa kila lugha chafu. Fa akrahu an akuna lahu mujiba, mimi najisikia vibaya kuwa ni mwenye kumjibu kwa uchafu kama ule. Kukaa kwangu kimya kunazalisha nini? Yazidu safahatan fa azidu hilma. Yeye anapoporomoka mineno ya hovyo peke yake anazidi kuonekana zezeta, mpumbavu nazi. Na mimi kwa kukaa kwangu kimya, fa azidu hilma, ndiyo kwanza mimi watu wananiona nina busara na akili timamu. Kama unabisha, akaleta kitu watu wa balagha wanaita tashbihu dhimni, kaudin zadahu lihraqu tiba. Chukua mfano wa udi, kadiri unavyoungua ndio unazidi kuongeza nini? Kunukia. Tunatengeneza misingi ya uvunjifu wa amani. Kakukosea, kwani ukinyamaza kunakuwa nini? Mara moja niliwahi kusema, wakati mwingine kuna watu ishi nao kama wanawake. Mwanamke akikukasirikia akamtoka maneno, ukimjibu unampandisha mizuka, inna kaidakunna adhimun. Ukimnyamazia kawaka, umekaa kimya, unamtazama, uso unacheka, moyo unalia. Mara ya kwanza, mara ya pili, lazima atashika kiuno, shika ya basi.
Kwa hiyo unaniona mimi chizi au? Maana humjibu. Sasa wapo watu ishi nao kama wanawake, haina maana wao ni wanawake, si tashbihi tu. Na watu wa mantiki wanasema inna tashbiha la yastaghriqu, kufananisha hakumalizi kila kitu. Huyu mzalamu wa Kariakoo kasema anacheza mpira kama Messi, au kama Messi kila kitu, pengine itakuwa kwenye kukimbia, kupiga chenga, inawezekana yeye akawa mrefu akawa mnene. Inna tamthila la yastaghriqu, ishi na watu wengine kama wanawake. Na maana akibweka wewe kaa kimya, mwache hangaike peke. Itafika siku atanyamaza tu, kwa sababu litamuma, mbona mimi anijibu? Tunapozungumzia suala la amani kwenye nchi yetu, ili tutengeneze misingi ya uchumi, tuwe na uchumi ulio bora. Moja katika misingi na sera za kunyanyuka kiuchumi ni utulivu na amani. Tunapoanza kuchakurana kwa maneno mabaya, nimemwambia hapa kaka yangu Sheikh wa wilaya, unajua kuna sunna sasa hivi ya kusherehekea kifo cha Muislamu ambaye hamuelewani kwenye mitazamo ya dini. Hiyo sunna inasemwa kama wengine walivyofurahi leo na maudio yanatembea, tunasherehekea kifo cha Muhammad Idi. Mimi na audio, rafiki yangu Sheikh Ali Muhammad anasema na mimi ninayo, Sheikh Abasi ana waraka. Tumejadili hapa na mabwana wakubwa hawa, hivi kama tuna mapenzi ya kweli, waamini kwamba yule anakosea, amekufa, kwa nini usilie kwamba umeshindwa kutumia nafasi yako kumuokoa kule?
Sallu ala nabii.
Kwamba wewe hukufanya kazi yako vyema, msikitikie yule bwana na mlilie Allah, ya Rabbi, sitokee mwingine nikamkosa kama nilivyomkosa huyu. Alipoteleza ukamuombea dua, nawe ukajisuta kwamba hukutoa nafasi yako kupambana kuhakikisha umemtoa kule, lakini anakufa unashangilia, maana yake huna ulichofanya. Ananikumbusha Sheikh Rajab Chande kwenye kile kisa cha yule Myahudi aliyokufa. Mtume akalia, akaambiwa wewe si Myahudi? Sema hii ni nafsi, ni mtu amenichoropoka mkononi. Msikilize bwana Mtume, mathali wa mathalukum, hadithi ipokewa na Bukhari na Muslim. Mathali wa mathalu, bana kaa chini kidogo. Oya, wewe na kala zako kaa kule. Taribu hali ya hewa sasa hivi. Ili gari la Kichina kama liasi, kadiri linavyochanganya ndio mwendo unaongezeka. Mtume Muhammad anasema mathali wa mathalukum kamathali rajulin istawqada nara, mimi nilivyo na ninyi wafuasi wangu, ukitaka kufananisha chukua na sawa sawa na mtu ambaye yuko mwituni usiku mzito akawasha moto. Faja'ala aljanadibu walfarashu yaqa'na fiha wa huwa yadhubbuhunna, ikawa sasa vipepeo panzi wanadondokea katika ule moto. Ule moto umewashwa bwana apate kuona na tahadhari yake, lakini kujikinga na baridi. Wale wanaamini moto ule umewekewa wao pale, vipepeo wale viduduwasha viduduwasha panzi wanakwenda kuungua. Wa huwa yadhubuhunna, ili hali naye anafanyaje? Anapepea waondoke. Wa ana akhidhun bihujazikum wa antum tafallatuna min yadi. Tashbihu tamthili eh? Nami nimewashika katika maeneo ya kufungia misuli humu, nimewakamata humu ili mradi msichomoke. Wa antum tafallatuna min yadi, lakini ninyi mnapambana kunichoropoka mkononi mwangu. Mtume hajasema mlionichoropoka sio wangu. Pambana, hakikisha unamsaidia aliyekutoka. Sasa haya yote tukatukanana, tumefika mahala mitazamo yetu kutofautiana na mimi na wewe, tunakwenda kuwatukana mpaka wanavyuoni wakubwa. Mtu anakuwa na jura la kumshambulia na kumtukana mwanachuoni mkubwa. Sheikh Abdul Hamid Kishki Rahmatullahi alayhi al-Masri, namzungumzia Masri Alifika akasema, waman yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Kama sisi wenyewe tumefika kutukanana, tunashangaa nini wanasiasa kupromoshiana mitusi? Wale watasaidiwa na nani? Wanasiasa. Shehe unakwenda kumpa mawaidha, usimtukane mwenzie, kwani wewe jana uliotoa kasida ile na wewe umetukana? Mtu inafika wakati kawaona watu fulani wanakosea, anawaita wapumbavu, mijinga, mizezeta. Ndiyo lugha hii kweli ya dawa? Laiti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawa yake ingekuwa kwa kutoa kauli chafu, Uislamu ungefika Rufiji, Mwandengereko wenzangu, kule Msangangongele, Mkamba, Kidibwibwi, Uzaramoni ungefika. Lakini lugha ya Bwana Mtume Muhammad, lugha ya Bwana Mtume iliwafanya watu wavutike, mpaka Makuraishi walisema maneno ya Mtume yana uchawi kwa sababu ya lugha nzuri. Tufail ibn Amr Dausi alipoingia, Mdausi huyu alipoingia Maka, Makuraishi walikuwa wanamwita, hapa kuna mtu anaitwa Muhammad anajifanya mtume, kuwa makini, ukimwona mkimbie, kwa sababu maneno yake ni kama uchawi, uponi. Kwa nini? Maneno ya mtume laini, yana busara, anakasirika panapostahiki kweli kukasirika. Na kukasirika kwa Bwana Mtume hakukuwa nongwa. Sisi kukasirika kwetu nongwa, ili wanaosema Wanengereko, tusizikane mpaka kesho amuri kiyama. Hiyo amuri kiyama nake ndio yaumul kiyama hiyo, Tusizikane mpaka kesho amuri kiyama. Hizi nongwa ni waombeni na kuombeni. Inna dhikra al-usuli yaqtadi indimama al-furui. Tusisimame kwenye kuabudu tu, tuhakikishe tunatengeneza misingi bora ya kisiasa, na sisi ndio watu wa mfano. Misingi bora ya mahusiano ya kijamii, na sisi walimu ndio mfano katika hili. Misingi iliyokuwa bora katika uchumi, lakini pia bila ya kusahau misingi iliyokuwa bora katika kujenga amani. Isifike wakati pia waumini tukaona wateja kwa maana ya wateja. Unamkasirikia imamu mwenzio wa msikiti ule kwa sababu msikitini kwake wanakwenda waumini wengi Ijumaa, kwako wanakuja 25. Ikafika wakati mkahukumiana yule anafanya uchawi, basi hata kwenye kuswali basi mtu akawa mchawi mpaka kwenye maamuma. Ai, tusifike huko, tutengeneze misingi ya amani kila idara. Sheikh Rajab, tukitofautiana kwenye kufunga sala, tusitofautiane kwenye ubinadamu wetu. Tuheshimu lulu aliyetupa Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu ni waheshimiwa. Hakuna aya hata moja iliyomtaja kiumbe mwingine kaumbwa akiwa muheshimiwa zaidi ya mwanadamu. Baada ya hapo ndo kaja kutajwa malaika kiraman katibina, lakini mwanadamu, wala qad karramna bani Adam, sabini bani Israili. Sisi ni waheshimiwa, twajijua kwamba ni waheshimiwa. Mbona tunaishi kama punda? Hivi kweli angekuwa hai leo Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali, maswahaba watukufu wa Bwana Mtume Muhammad ambao hawakudiriki hizi medias, wangesema hii kweli ndiyo sunna, hadhihi sunnatuna, ndiyo sunna yetu sie salafu saleh, hivi tunavyofanya. Hebu tulinde utu wetu, tulinde dini yetu, na sisi tuhakikishe tunakuwa mfano katika jamii zetu. Aliyekukwaza chukulia yule mwanadamu, ipo siku na mie nitamkwaza. Sema, nung'unika, lakini ikifika wakati yaondoshe. Na ndiyo lugha iliyokusudiwa, intafu alafu nini, watasfahu. Swafa iliyokusudiwa ni kuyaondoa, sio kusamehe mdomoni. Mimi nimekusamehe, lakini wewe bado wa intafu alafu watasfahu, ondosha. Ukisamehe